Tunamtamani sana, tunamuuliza aliipataje ile sare pale nyumbani kwao Liti. Kwa hiyo ameingia kwenye mfumo, tumempiga nyingi na tunamkumbusha tu ya kwamba jogoo la shamba haliwiki mjini. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wetu, lakini vile vile leo hii tumeliona goli bora la msimu wa 2022 2023, goli la Pape Ousmane Sakho. Amefunga goli kama ambalo aliwafunga RS Berkane kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na CAF wakalichagua kuwa goli bora. Sasa kama goli linafanana vile vile mazingira yake, assist ile ile ya Shomari Asante Mosa, eh? Asante kwa kumbukumbu. Assist ile ile ya Shomari Kapombe, tiktaka ile ile, ni goli bora la mwaka.
Huwa anafanya mazoezi
Afanye mazoezi, amezaliwa kufunga magoli kama hayo. Swali jingine?
Wakati Robertinho amesafiri kidogo, kuna watu kama walipumua, amerudi na Samba Loketo.
Amerudi kuja kuumiza matumbo na bado unajua bado Robertinho anajitafuta, bado anaweka zile mbinu zake kwa wachezaji. Kwa hiyo kuna wakati zinaingia, kuna wakati zinakataa, lakini mimi niwaambie tu huyu Robertinho akikaa hapa kwa muda wa miezi 3 miezi 6 itakuja balaa kubwa sana hapa. Tuendelee kumwombea dua. Leo hii watu wameiona tangu ligi hii ya Tanzania imeanzishwa karibia miaka 50 imepita sasa, haijawahi kupigwa mpira mkubwa namna hii. Hadi wapinzani walikuwa wana enjoy. Refa Omar Mdoyo alikuwa hataki kumaliza mpira, watu wana enjoy, pasi zinapigwa yani wakabambelezane sasa.
Semaji, kuna baadhi ya mechi ulikuwa ukiwasifu wapinzani. Vipi Singida Big Stars leo wamekuja na ushindani wote mbele yenu?
Ya wamejitahidi, lakini huo ndio uwezo wao. Sikio alizidi nini wanasema? Alizidi kichwa. Yes. Kwa hiyo wamejitahidi, wamecheza walivyoweza, lakini mwisho wa siku wamekutana na Simba iliyokuwa bora, Simba ambayo ilikuwa ina uhitaji mkubwa na matokeo.
Semaji, Simba inafunga goli nyingi kwa Mkapa 3 kuendelea, hilo halina ubishi, lakini mnaruhusu goli ni mechi takriban ya 9. Hii ikoje?
Ya, na ni wapinzani na wenyewe wanakuwa bora kwa wakati mmoja kwenye mechi, na ndio maana wanaweza kupata bao. Kwa hiyo kuna wakati unalazimika kumsifu mpinzani, wamefanya vizuri, amepiga vizuri, yule mnete mzungu wao amefunga, kwa hiyo namsifu.
Unasifu goli la Bruno Barroso.
Ya, ni goli zuri, ni goli zuri.
Medi, kwa miaka ya karibuni mmekuwa mkifanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Baadhi ya wataalamu wanazungumza kwamba ndio sababu pengine ambayo imetufanya kuwa katika nafasi ya 5 ligi yetu. Binafsi kama nyinyi Simba mnajisikiaje kwanza?
Tumemaliza kwanza ya mechi ya leo. Mechi ya leo ujue na vitu vingi vya kuzungumzia. Msaba, leta swali la mechi ya leo.
Kuhusiana na taarifa zozote kuhusiana na Sadio Kanoute kutolewa na Machila, kuna chochote umekipata?
Ya, baada ya kutolewa akapatiwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo kesho atarejea tena kwa madaktari kwa ajili sasa ya unajua huduma unaopata hapa hospitali, hapa uwanjani ni huduma ya kupunguza maumivu. Alafu baada hapo unakuja kufanyia vipimo ili tuone magnitude ya ugonjwa wako. Kwa hiyo kesho atafanyia vipimo ili tuangalie ni kwa namna gani ameumia.
Lisemwalo lipo. Inaonekana leo kama mmepiga timu hizi.
Ya, ni kweli.
Alikuwepo afisa habari.
Tumepiga mtu na shoga yake. Unasema?
Kama ulimuona jukwaani pale
Mimi naona Simba tukiwa nikiangalia na
Na rafiki yako Privadinho alikuwepo.
Mimi naona Simba tu pale uwanjani, siwezi kuona watu wengine.
Inonga amerejea performance.
Fantastic. Tulimisi Inonga Baka. Tulimisi makeke yake yale. Amerejea, tumeshukuru Mungu. Simba imezidi kuimarika, tumezidi kuwa salama. Na mechi inayokuja tunakwenda kumuona Fili kwa mara ya kwanza, lakini vile vile tunakwenda kumuona Dr. Peter Banda kwa mara nyingine tena.
Pale mtu na rafiki yake ulikuwa unamaanisha nini? Mtu na rafiki yake au shoga yake.
Na shoga yake unasema.
Nini maana yake?
Unataka kujua?
Nataka kujua.
Nenda kagugo.
Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kufahamu mtu na shoga yake ni nani na nani.
Wewe umesema nani alikuja hapa leo kwenye mechi?
Nilimuona Ally Kamwe na Privadinho.
Na nani mwingine? Umeelewa eh?
Kwa hiyo umewajumuisha kwenye
Kwenye kipigo.
Pia wamo. Pia Ali alisema anakuja kumshuhudia Bruno Gomez.
Basi akamsaidia kumkanda. Sana mateso ameumia.
Ahmed Ally, mara baada ya mchezo huu sasa ni kuelekea michezo mingine ya kimataifa, na pengine ni salamu kwamba mnaenda kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa.
Naam. Maswali ya mechi leo yameisha eh? Ili
Mashabiki.
Swala la leo.
Tumalize kwanza ya leo Lugano.
Uwepo wa mashabiki wamekuja kwa wingi sana, tumeshuhudia vibe mwanzo mwisho vile vile.
Barabara. Nashukuru sana na tuwashukuru mashabiki wa Simba. Tuliwaita na wameitika, na nadhani nyinyi ni mashahidi katika mechi za Dar es Salaam hapa, hii inaweza kawa ndio mechi ambayo imeingiza mashabiki wengi zaidi, na haiji hivi hivi, ni kutokana na kuwaita, na kwa kuwa tuna mashabiki wasikivu sana, mashabiki bora wa Simba wamekuja kwa wingi hii leo. Kwa hiyo tunawashukuru, na sidhani kama kuna shabiki anajutia kiingilio chake ama anajutia muda wake. Wameenjoy mpira mzuri, mpira mkubwa, na huu ndo mpira wetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru, tukutane Jumapili tukacheze mechi yetu ya kirafiki na wageni wetu Al Hilal. Baada hapo timu inaelekea zake Guinea, tukirudi hapa na Raja Casablanca full house. Twende kimataifa.
Kabla ya Raja kuna mtu hapo, kuna Azam FC.
Azam naye unamsahau.
Kuna msahau Azam FC au kwa sababu alishawanyoa?
Akia Mungu. Nimemsahau tu. Namsahau. Yaani akili na waza Guinea.
Inaweza gini.
Huwezi kumwaza mtu ambande.
Unamaanisha
Swali la mwisho.
mara baada ya kisasi hiki sasa, kisasi kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara kinahamia kwa Azam FC.
Yes, nadhani Azam ameona mchezo wa leo. Ameona namna ambavyo tumemfanya mwenzie. Wanasema kilichomkuta kuku na kanga kitamkuta hicho hicho. Kwa hiyo achukue somo kutoka kwa mwenzie Singida, na kitakachomkuta hapa tarehe ngapi itakuwa?
Tarehe 21.
Tarehe 21. Basi kumbe kuna haja ya kuzungumzia mechi ya Azam, kwa sababu tuna mechi hapa mbili za kombe la shirikisho.
Sasa na wao pia semaji ya Shimibu alisema mbele yetu ni kipigo, na hata yule ambaye tulimpiga kipigo kitamuhusu.
Tunashukuru, lakini hapa tuna mechi ya Horoya, tuna mechi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo akili yetu inaangalia hapo zaidi. Hatuwezi kwenda kuangalia mechi ya huko.
Turudi kimataifa, semaji. Goli la Sakho limepiga alama huko kimataifa, wajue kwamba Simba nao wanakuja.
No, goli la Sakho ni kutukumbusha tu kwamba tunaingia msimu mpya wa mashindano ya CAF. Goli kama hili alilofunga ASEC Mimosas, mazingira ni yale yale, na goli la upande huu wa kusini, na cross kwa maana assist alitoa yule yule Show me the way Shomari Kapombe. Kwa hiyo ametukumbusha tu kwamba jamani, tunaelekea msimu mwingine, wacha niwakumbushe. Piga tiktaka moja mara, haijawahi kufungwa tangu tumeanza kushuhudia mpira Tanzania hii ukionyeshwa na Azam TV, haijawahi kufungwa goli la sampuli kama ile kwenye ligi. Amefunga hii leo Pape Ousmane Sakho, na ndio goli bora. Goli kama hili kama lilikuwa bora CAF kwenye magoli karibia 800 ya dunia ya Afrika nzima, nashindaje kwa goli bora kwenye ligi yetu Tanzania?
Takwimu zimetoka kwamba ligi yetu imepanda nafasi ya mpaka ya 5. Wengi wakisema ni nafasi ya Simba kiushiriki wa kimataifa ndio imefanya Simba imefikia pale. Nyie mna tamko gani?
Kwanza tujue vigezo ni vipi vinavyopelekea ligi ya nchi husika kuwa bora. Tukishajua sababu ni ipi, ndiyo ambayo tutaweza kusema nani amechangia sana. Kama sababu ni timu kufanya vizuri kimataifa, obviously Simba Sports ndio ambao tunahusika kwenye hilo jukumu, kwa sababu tuna robo finali tatu mfululizo. Kama sababu itakuwa ni sababu nyingine yoyote, kwa mfano, basi watakaokuwa wamehusika watakuwa wamechangia pakubwa. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba ubora wa timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi ya Tanzania zimepelekea ligi yetu kuwa bora, na tunawapongeza pakubwa wasimamizi kwa maana ya TFF na bodi ya ligi, hasa bodi ya ligi kwa namna ambavyo wamekuwa imara kwenye kusimamia ligi ambayo imepelekea kuwa ya tano kwa ubora barani Afrika. Sio jambo dogo, wanastahili heshima sana. Kuna wakati wanalazimika kuchukua maamuzi magumu kwa sababu ya kunyoosha mpira wetu. Kwa hiyo tunaipongeza bodi ya ligi na TFF kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na sisi kama vilabu jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuimarisha ubora wetu ili hatimaye tufike kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, na of course inawezekana sana.
Mchezo umemalizika 3.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulijua tu ya kwamba tunakwenda kupata ushindi mnono hii leo, na tulisema tangu mwanzo ya kwamba Tumedhamiria kulipa kisasi na tumedhamiria kuonesha mashabiki wetu wa Simba kwamba hii ndo Simba ambayo tulikwenda kuiandaa Dubai. Tumecheza mpira mkubwa, tumepata ushindi mnono, tumefunga magoli mazuri. Kwa hiyo kiukweli tunawapongeza sana benchi letu la ufundi, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wetu. Hii leo wametufurahisha. Hakuna shabiki yote wa Simba ambaye hii leo ametoka na kisonono. Wanasema ni